Hatimaye uongozi wa klabu hiyo ukamtangaza kocha mpya ambaye anaenda kurithi mikoba ya Mfaransa Didier Gomes da Rosa ambaye aliachana na mabingwa hao wa sasa wa ligi ya kandanda nchini Tanzania. Akatangazwa Mfaransa ambaye Mhispania Pablo Franco ambaye amehudumu kama kocha msaidizi katika kikosi cha Real Madrid mwaka 2018 chini ya Madrid ikiwa chini ya kocha Lopetegui.
Lopetegui.
Yeye ndio alikuwa msaidizi wake. Kwa hiyo naangalia ni kocha wa daraja gani, ni kocha ambaye anakuja sasa kuchukua mikoba hii. Sasa kabla ya kwenda kuipitia ile CV yake ambaye ni ndefu kwelikweli na kuwasikia wachambuzi wanasemaje, hebu tumsikie yule ambaye amefanikisha dili la kocha huyu kuja barani Afrika kwa mara ya kwanza. Ni kijana Mkenya ambaye ndio wakala aliyeshughulikia dili la kocha huyu kuja nchini Tanzania, Edgar Mitema. Ilikuwa rahisi kwa kiasi gani kwa kocha Pablo Franco kukubali kuja nchini Tanzania na kuinoa timu ya Simba?
Kila kocha anataka kuwa na project poa mahali anaenda, ndio maana aliweza kunishawishi akaniambia ongea nao watu, hivyo ndikawa tukakamilisha dili huko Simba.
Ni Simba ndio walianza kumapproach na yeye akakupa assignment ya kuwafuatilia ama ilikuwaje kuwaje? Maana ripoti zinasema kwamba walikuwepo makocha wengi sana waliokuwa wakitaka kazi ya kuinoa Simba.
Actually sisi ndio tuliapproach Simba, tukaongea nao, tulikuwa na vacancy, tukaongea nao, interest ikakuwa, tukafanya negotiations, tukamaliza. Kwa hivyo sisi ndio tuliapproach Simba, wakaverify, wakaona anawafaa kwa project, interview alifanya, wakaona huyu ni kocha anatufaa.
Na umekuwa ukifanya kazi na Franco kwa muda gani, Edgar?
Actually mimi ndo nimekuwa nikimrepresent huku Afrika ya kuanzia 2020 Julai.
Na unajua Simba ni klabu kubwa na Simba inahitaji mafanikio makubwa kwelikweli. Unawaambia nini wana Simba, Edgar?
Mpira biriani itaendelea kwa this time, itakuwa inaitwa Spanish tikitaka. Vitu zitakuwa vizuri, natumai ataweza kuadapt na wachezaji watazoea philosophy yake pia.
Unadhani itakuwa ni rahisi kiasi hicho?
Manake culture ya Simba ni mpira biriani, hiyo tikitaka hiyo, na kocha pia philosophy yake ni tikitaka na hii pressing game, so zinaingiana. Ungeleta kocha kama nitoe kwa mfano, nitoe kama Jose Mourinho, watu wangesumbuka, lakini kwa huyu inakuwa rahisi kidogo. Lakini wacha tuone, Majaliwa inshallah, najua atafanikiwa.
Na unajua utamaduni wa soka la Kiafrika kidogo kitakuwa ni kitu kigeni kwake, swala la lugha pia. Franco anatumia lugha ngapi?
Anajua Kiingereza vizuri sana, very fluent.
Kwa hiyo wana Simba watarajie pira biriani. Sasa hili linakuwa ni biriani la Kispanish.
Spanish biriani inaitwa Spanish tiki-taka. Sasa sijui itaitwa aje, biriani Spanish ama nini?
Na hii ni mara yake ya kwanza kufanya kazi barani Afrika.
Ni mara yake ya kwanza kufanya kazi barani Afrika.
Edgar, wewe ni shabiki wa Simba bila shaka, unaonekana
Actually sisi kwa kazi yetu napenda Simba na inaniruhusu bado kuongea na timu zingine, lakini niseme kwa kweli mimi niko Msimbazi.
wewe ni Msimbazi.
Ya, mimi ni Msimbazi, siwezi kudanganya.
Mwalimu ni muumini wa soka la namna gani? Pasi nyingi ama ni mpira ule wa mashambulizi ya namna gani?
Actually inaitwa possession na attacking football. Anaguza mingi, anashambulia mingi. Natumai Simba kuna wachezaji wazuri, nimeona adaptation itakuwa rahisi, lakini wacha tuone itakuwa aje, lakini inshallah najua atafanikiwa.
Huyo ni Edgar, wakala wa Pablo Franco Roberto Martini.
Mitema.
Yes, kocha mkuu wa Simba ambaye anakwenda kuintroduce ile Spanish biriani ama Spanish tic-tac. Anakuambia kupossess na kuattack ndio aina ya mpira ambao wana Simba wanatakiwa kusubiri pale Msimbazi. Sawa bwana?
Kilichonifurahisha zaidi ni wakala kuwa mdau ambaye anaipenda sana Simba. Kwa hiyo
Yaani yeye anapenda biriani ile la Simba na anaipenda.
na anaipenda Simba yenyewe. Kwa hiyo kama anaipenda Simba, unajua mahaba jinsi alivyo, hawezi kuwaletea kitu kibovu hata siku moja.
Yeye hawezi akaleta kitu cha ovyo, hawezi kabisa. Sawa. Bwana Pablo Franco Martini tutakuja kurejea kwake, lakini tuwape nafasi wahisani wetu Tigo pamoja na Tigo muongeza mzigo.
Kabisa. Umri wake na ukimlinganisha na kocha aliyepita, huu kama Bado.
Bwana Pablo Franco Roberto Martini kama alivyokuambia Mkule hapa, yeye amezaliwa mwaka 1980 akiwa na umri wa miaka 41 na hajazaliwa kijijini bwana, amezaliwa mjini katika jiji la Madrid pale Hispania.
Yep. Pale Madrid pale.
Na katika umri wake huo amevifundisha vilabu 11 ikiwemo mapema kabisa mwaka 2008 kuelekea 2009 yalikuwa ni kocha msaidizi wa Korea kabla ya 2009 2010 kwenda kuwa msaidizi. Alianza kuwa msaidizi wa Fuenlabrada, yes, ni huko huko Hispania.
Yep.
2010 2012 akajiunga na Santa Eugenia kabla ya 2012 2013 kwenda Illescas. 2013 14 akaenda Tolano. Hizi ni timu za madaraja ya chini kabla ya kujiunga sasa na Getafe B mwaka 2014 2015. Ni msimu mmoja mmoja hapa unaweza kuona jinsi ambavyo alikuwa akipanda. Sasa 2015 akapata fursa ya kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Getafe ambacho kinashiriki ligi kuu ya pale Hispania kwa mwaka mmoja. Mwaka uliofuata 2016 akashuka akaenda Saburtalo Tbilisi. Hii Saburtalo Tbilisi ni klabu ambayo inapatikana pale Georgia.
Na Getafe alihudumu kuanzia Februari 26 mpaka Juni 2015.
Ndio
Uangalia alihudumu kwa kipindi kifupi sana.
kifupi, yes.
Yes.
Baada ya kutoka Georgia kule akatimkia China, akaenda kuifundisha Beijing Sport University Football Club ambayo inafahamika kama BSU. Sasa 2000 hiyo ilikuwa 2017 18. Mwaka 2018 ambao tunauzungumza huu ambao umewashua wengi, huyu aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Real Madrid, the Galacticos.
Real Madrid.
2019 2021 akatimkia zake Uarabuni huko, akaenda kuifundisha Qadsia Sporting Club ambayo iko Kuwait kabla ya kujiunga na Simba 2021.
Na ukiangalia katika karia yake ya ufundishaji soka tangu Julai mosi 2010 hadi hivi sasa, hadi 2016. Hadi 2016 akipitia hapa alikuwa ameshinda michezo 85. Unaona, akienda sare michezo 42 kutoka 2010 mpaka hapo. Na magoli ambayo inaonekana katika timu alizozifundisha yalipatikana ni magoli 191. Sio, unanielewa?
Magoli 191.
91. Umeelewa? Mwanae Lopetegui. Mwanae Lopetegui alivyotoka national team ya Spain pale akaenda akaona, sasa nafanyaje? Wenzetu Ulaya msaidizi anaenda naye, si ndio? Na viko vitu vingi sana ambavyo wanaviangalia, pengine huyu ni mwanao sana, mnajuana, mkielekezana mnaenda sawa, basi njoo.
Benchi la ufundi.
Msaidizi wa Spain hakuwa yeye lakini.
Hakuwa yeye katika club nasemea.
Yeah.
Hatimaye baada ya CVs nyingi kupitiwa pale Msimbazi, wanakwenda sasa katika kuli introduce lile soka pengine la Hispania ndani ya klabu ya Simba, ambapo tofautiana sana. Spanish tic-tac ni possession na attacking siku zote, ndicho ambacho wana Simba pia wanakitaka. Introduction ya kocha huu mpya katika kikosi hiki pale ambapo aliishia Didi.